Karibu sana ndugu mtazamaji katika channel yetu ya MaishaYetuFilm. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Lakini hivi karibuni tunaenda kukuonyesha video nzuri ambayo itakupa burudani, itakupa ucheshi, itakuelimisha. Hivyo karibu kuangalia video hii. Lakini usisahau kucomment kwa sababu comment yako ni muhimu sana katika channel yetu ili iweze kukua, ili iweze kuendelea. Lakini pia ili tuweze kuwaletea story nzuri ambazo zitakuwa zinawaburudisha, zinawaelimisha, zinawachekesha na kadhalika. Karibu tuangalie hii video inayoanza. Asante sana.
Shangazi,
Shangazi, jamani, habari za siku nyingi shangazi yangu.
karibu shangazi. Asante, karibu.
Asante, mnaendeleaje mwali?
Tunaendelea vizuri za wewe?
Nzuri kabisa.
Umepotea.
Jamani, nyie ndio mmepotea, hamji kutusalimia. Mimi nikasema leo nijihimu kutoka nilikotoka nije kukuona. Mwaendeleaje?
Naendelea vizuri, namshukuru Mungu niko poa. Sijui wewe.
Shangazi yangu.
Nilikumisi.
Siku zinaenda lakini tangu tumecheza harusi. Mimi nikasema nitoke nije nikuulize mwenzangu. Mbona sioni kitu, sioni dalili, hamna kunanilia kutematema mate, umesha kutakataka vitu vichachu vichachu.
Shangazi na wewe bwana.
Ili kama kuna jambo nini, kuna shida tukusaidie. Manake sasa hivi muda unaenda, miaka 3 ujue tangu tumecheza harusi mpaka leo. Kama kuna jambo linashindikana, unasema tutafutage hata dawa.
Lakini
Sio mtu mzuri mwana. Ehe, ulikuwa unasema kitu shangazi. Kuna nini?
hamna.
Shangazi.
Hamna kitu, nilikuwa nakwambia tu mimi niko sawa. Sina shida.
Shangazi, unajua huku kwetu tunasemaga tu vitu vyetu wala hamnaga shida. Si unakumbuka kaka yangu yule mjomba wenu? Wakati ule anasema atanunua gari, atanunua, unakumbuka? Akaja akasema tena atanunua, atajenga nyumba sijui ya milioni ngapi. Akaja akasema tena atasafiri kwenda Ulaya. Tunasemaga tu sisi kwenye ukoo wetu wala hakuna shida. Kona wewe kama tayari mimba imeingia, niambie shangazi yangu, nianze kufurahi. Shangazi. Shangazi sema. Sema basi shangazi.
Hamna kitu.
Sema bwana.
Shangazi, hamna kitu, mimi niko sawa.
Na uhakika.
Niko sawa. Usiseme. Sio mtu mzuri kwako. Hata huyu mjomba wenu anamsamehe, hajafanikiwa mpaka leo hii. Kuwa makini.
Shangazi.
Shangazi, hamna kitu, mimi niko sawa.
Haya, mimi nilikuja tu niwasalimie.
Sawa shangazi.
Haya, mimi nakwenda.
Haya, karibu tena.
Sasa mtaalamu, nimekuja nikueleze kuhusu yule mtoto.
Ndio,
Mimi nimekwenda mpaka pale kwake, mguu wangu mpaka kwake.
ndio,
Ninamuuliza hasemi chochote.
naona hapa, naona hapa.
Nimeongea naye, nimemuuliza hasemi kitu.
Sasa wewe ulichokuwa unatakiwa kukifanya, ulikuwa unatakiwa uendelee kumforce aongee.
Nimejitahidi mtaalamu.
Unaona mambo yako mengi sasa hivi yanafunguka, yanaenda sawa, ama hiki kiti ukitaki.
Ukitaka kweli nakitaka, lakini
Sasa kama kiti unakitaka, unatakiwa kumshawishi, kwa sababu kama hajakiri kwa mdomo wake, sisi hatuwezi tukamfanyia kitu chochote.
yule mtoto sio wa kawaida mtaalamu. Yule mtoto sio wa kawaida. Haongei, nimetumia ujuzi wangu wote, hasemi, afungui mdomo.
Kutakuwa tu kuna jambo hapo, lakini mimi najua wewe huwezi kushindwa, sawa? Kama huwezi kushindwa, wewe nenda kamshawishi mpaka aongee, na ukimshawishi akiweza tu kuongea, kama kuna jambo lolote, kama anataka kufanya kitu chochote chenye maendeleo kwake kwa ajili ya faida yake na faida ya mwanao yule ambaye amemuoa, kila kitu kitaharibika. Lakini asipotamka kwa mdomo wake, hakuna kitu ambacho kitaharibika.
Hapo kwenye kutamka ndo kuna ugumu.
Anatakiwa akili, aseme kwa kinywa chake kwamba mimi nanunua kitu fulani, mimi ninajenga kitu fulani, mbele ya masikio yako, na azungumze kwa kinywa chake mwenyewe.
Mtoto sijui ana
Sijui unanielewa.
nakuelewa fundi.
Tumefanikisha mengi, tumefanikisha mengi ambayo tumeyafanya kwa sababu tu watu walitamka, watu waliongea.
Nakuelewa fundi, lakini haya, ngoja mimi nikajaribu, lakini yule mtoto mgumu.
Mimi wewe nakuamini, wala usiende kujaribu, wewe nenda kamalize kazi.
Haya, ngoja mimi niende.
Haya ya baranda changa mambamba, sione raha dunia mpangala mbangala, sione raha dunia.
Mama, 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 mama.
Haya, nini tena cha umbea?
Mama, wifi.
Wifi gani?
Wifi. Wifi kule chini, wifi si mjamzito?
Nini? Wewe
Na sio mjamzito tu, na kaka pia naye hayupo.
mjamzito wa miezi mingapi?
Wewe jua tu ni mjamzito na kaka hayupo, kaka yuko zake Canada.
Wewe unasema ya kweli haya?
Si ndio? Hey, yaani hapa nina furaha iko huku.
Hebu subiri, hebu ngoja. Naenda huko huko watanikoma. Shangazi,
Karibu shangazi. Shikamoo.
mbona mishikamo yako sitaki? Hili tumbo vipi? Mbona hukuniambia una mimba? Mbona hukuniambia una mimba? Siku hizi sijaja hapa, sijakuuliza kwa uzuri tu, nikakuuliza nikakuuliza, hujaniambia chochote. Haya, mwenzako amekwenda Canada, hujaniambia. Kwa nini lakini unafanya hivyo? Na unajua sisi kwenye ukoo wetu hakuna mtu ambaye anafanikiwa, hakuna mtu ambaye anabeba mimba ikakaa. Mimba zinatoka, watu wanafanya nini? Lakini sasa wewe umekuja unabeba mimba mpaka hivi imekuwa hivi unakaribia, hujaniambia kitu chochote. Hakuna watu wenye maendeleo yoyote kwenye huu ukoo. Unamwona mtu yoyote ana maendeleo?
Eh?
Shangazi umenikwaza sasa hapo.
Shangazi, umesemaje?
Umenikwaza. Mbona hujaniambia kuhusu kubeba mimba?
Hivi ulisemaje? Sijasikia vizuri au? Shangazi, mbona kama unatubu mwenyewe? Eh?
Shangazi, furaha. Shangazi, furaha imenizidia mwenzako. Sasa shangazi, mbona hujaniambia? Ehe, shangazi, kwani mimba miezi mingapi mwenzako?
Kwa kweli sijui, anajua Mwenyezi Mungu tu.
Shangazi, kwani tarehe za makadirio lini?
Kwa kweli sijui. Haya yote nimemwachia Mungu.
Shangazi, niambie mwenzako angalau, si unajua mimi ndo shangazi, mashamsham, mambo ya mtoto akijifungua, sijui tuje ukijifungua tuje tukukande maji, shangazi yako niko hapa, tukupikie, tuandae sherehe ya 40 ya mtoto, si ndio? Shangazi yako niko hapa, shangazi mwenyewe baba, niambie mwanangu, ni lini?
Kwa kweli sijui tarehe ya kujifungua, sijui mtoto ana miezi mingapi, hayo yote mimi siyajui. Kikubwa anayejua yote ni Mwenyezi Mungu. Eh, kwa hiyo mimi hapa sina cha kukuambia, ila tunaomba unisaidie kitu kimoja. Uko tayari?
Nini tena? Kitu gani tena?
Naomba tusali kwanza. Ndiyo, naomba tusali kwanza.
Shangazi na wewe. Haya, mimi naenda bwana.